Watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Mi nataka niwaulize, sisi ni nchi ya demokrasia, sisi ni nchi ya amani. Kila mmoja wetu hapa anataka nafasi ya kujisimamia, kufanya biashara yake, kuendesha kilimo yake, tufanye mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu. Mimi nimewaambia hawa ndugu zangu, wacheni mambo ya maandamano ya vita. Mnaharibu mali ya watu, mnaharibu biashara ya watu, mnapiganisha wananchi, damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi na hawa wananchi walimaliza uchaguzi. Mulimaliza ama kuna yenye imebaki? Si mulienda mkapiga kura? Kuna yenye mulibakisha ati mtapiga siku ingine? Si ilipigwa ikaisha? Na kama mtu wako na anajisikia, si 2027 iko hapa mbele, si wakuje tena tuwanyoroshe mara moja kabisa ya mwisho? Ama mnasemaje Vihiga? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga, nyinyi ni watu wa maandamano ama maendeleo? Hebu nione watu wa maendeleo hapa, nione watu ya maendeleo. Wananchi wanataka tupange maendeleo jameni, tunataka tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niwaambie, lakini nyinyi watu wa Vihiga mko na maneno. Unajua ile Hustler Fund, si niliwaambia iko Hustler Fund? Sasa unajua watu wangapi Vihiga wako wamebeba pesa ya Hustler Fund? Watu 178,000. Na mi naona nyinyi mko hapa na kuna wengine hawajalipa. Mi naona ati mumelipa bado, lakini wacha niwaambie story. Kwa wale watu wote wamechukua pesa ya Hustler Fund, 70%, mimi nawashukuru, 70% wamelipa. Mi nasema pongezi. Wale 30% tutaongea hapo mbele, hamwezi kunihepa mimi, nitawapangia hapo mbele sawa. Lakini sikizeni, sawa sawa. Sasa niko na awamu ya pili, nimewapangia tena. Kama nyinyi mko group hawa kina mama, si ndio? Wale kina mama mko hapa sokoni, unganeni wa mama 10, mimi tutawapatia kati ya 20,000 na 200,000. Nyinyi watu wa bodaboda, unganeni watu 10, tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na 200,000. Nyinyi msukume gurudumu yenu.